Hatuwezi kusema chochote hata kama mkitugaia adhabu kali kiasi gani.
Kulungwa. Uwa vikaragosi hawa. Uwa. Uwa. Alaka, uwa vikaragosi hawa. Fanyeni juu chini mumpate Lorenzo na mlete hapa katika ngome ya chifu. Ni kifo.
Kwege usilie, usijali, mamako atapona tu. Kwege usilie, mamako atapona tu, usijali, sawa rafiki yangu.
Nyamaza Kwege, sisi sote tupo kwa ajili yako. Nyamaza, mamako atapona tu. Nyamaza Kwege, mamako atapona.
Kwege, mbona unalia?
Tena usiniulize. Wewe ndio chanzo cha mamangu kuumwa.
Mama yako anaumwa?
Tena usijaribu kuingia. Wewe ndio chanzo cha Malkia kuja kumuumiza mamangu. Sikupendi na utoke.
Muidi we.
Ni mpole.
Kwege. Amka sasa mwanangu, nishapata dawa hizi. Mama atapona, sawa? Watoto, nendeni nyumbani.
Malkia, hivi kwa nini umeenda kumuumiza mtu asiyekuwa na hatia?
Kwa sababu nakupenda Lorenzo.
Hivi mapenzi ndio yako hivyo kweli? Sawa, wewe unanipenda mimi, lakini ulikuwa huna sababu ya kwenda kumuumiza mtu asiyekuwa na hatia. Amekufanya nini yule?
Lorenzo, jua hilo mimi nakupenda. Yaani nakupenda, naweza nikafanya kitu chochote kwa ajili yako.
Wewe unanipenda vipi wakati kakako ananiwinda kama nyama? Kakako ananitafuta imani nzima inakimbia kimbia, unanipenda vipi? Sasa sikiliza nikwambie. Niko tayari kuwa na wewe, ila kwa sharti hili moja. Kuna mtu amefungwa pale kwa kaka yako. Nahitaji ukamfungulie.
Lorenzo, mimi nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Nipo tayari kumfungulia.
Sawa. Endapo utamfungulia yule mtu, na kuahidi nitakuwa na wewe.
Sawa.
Hivi sasa ngome imechafuka. Wanahimaya wamekuwa na viburi sana dhidi yangu. Na hii inatokana na kukosekana kwa uwajibikaji kwa walinzi, hata kwa watu ambao mpo katika ngazi kubwa. Sasa nimewaita hapa kuwapa onyo. Ikiwa sio Kulungwa au walinzi, sitohitaji kusikia kama kuna mtu mwingine ameingia katika bato, iwe bato ya kwanza au bato ya pili. Sitohitaji hata wewe Malkia uingie. Iwapo kama nitabaini kuna uzembe umefanyika, basi atakayekuwa ameufanya uzembe huo atakuwa ameukana uhai wake. Nadhani tumeelewana.
Muidi we.
Ni mpole. Ndo kazi yako eh? Sasa mimi nimekuja kwa jambo hili moja, na usipolifanya nitapeleka taarifa kwa chifu. Nataka ukamsaidia yule kijana aliyofungwa kule kwenye ngome.
Malkia, hili swala haliwezekaniki kabisa. Na unajua wazi tumepewa onyo kali tusifanye usaliti yoyote kwenye maa yetu.
Nitawezaje mimi kwenda kumfungulia mtu?
Naomba ufanye nilichokuambia, na ukishindwa nitazipeleka taarifa zako kwa chifu.
Malkia, nimekubali, nitafanya tu.
Kulungwa, tunaweza tukaondoka.
Chifu, mtumia ametoroka.
Unamaanisha nini? Linawezekana vipi hilo swala? Mlikuwa wapi?
Samahani chifu, nilipitiwa na usingizi.
Ah. Sasa wewe utakuwa mfano kwa wengine. Kulungwa, uwa kikaragosi iko. Uwa.
Kwani unipeleka wapi?
Mimi msaada wangu ndio umeishia hapa. Ila nyosha na hii njia hii, utakuta kuna mwanaimaya anakusubiri. Sijui tumeelewana?
Bila shaka umeelekezwa uje ukutane na mimi.
Ndiyo. Je, ni wewe?
Ndiyo, ni mimi. Unaweza ukanifuata. Tabiri. Tabiri. Mtabiri.
Bili, ile kazi ulionituma nimeifanya. Na bila shaka yule kijana uliokuwa ukimzungumzia ndiye huyu hapa.
Ndiyo. Kwanza nikupongeze kwa kazi uliyoifanya. Umetumia nguvu kubwa sana mpaka ukijana kufika hapa. Nikupe pongezi kwa hilo. Na kingine nikwambie kitu kimoja tu. Kwa sasa hapa kwangu haiwezekani kukaa tena.
Mtabiri, unaelewa fika chifu ni mtu anayenitafuta. Na imaa nzima amemwaga walinzi wananitafuta mimi.
Nakwambia hivyo kwa sababu chifu amekuwa akizunguka mara kwa mara na walinzi wake hapa kwangu. Ila ondoa shaka, kuna nyumba hapo chini ya mzee Kalongela, yule mzee aliyefariki. Hata ule binti nimempeleka pale. Chifu na walinzi huwa pale hawafiki. Sawa?
Sawa sawa.
Mchukue kijana mpeleke kule. Na ile sehemu ndio itakuwa sehemu ya kupangia mipango yetu. Si umeelewa?
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Mnanipeleka wapi?
Kuwa na amani. Upo sehemu salama.
Songa! Nungu! Songa! Nungu! Asanteni ndugu zanguni kwa kuitikia wito wangu. Nashukuru sana, lakini mimi sio muongeaji, tampisha ndugu yangu hapa ili tumsikilize jambo analotaka kuja kutuambia. Karibu bwana ndugu yangu.
Songa! Nungu! Ndugu zangu, mimi pia sitakuwa mwongeaji sana. Ila mnakumbuka kuna kitu niliwahi kuwaahidi kwamba nitakitimiza siku moja. Na Mwenyezi Mungu ameniongoza mpaka hapa nilipofikia. Niliwaahidi siku moja tutaepukana na manyanyaso anayetupatia chifu, kuuawa bila makosa, kunyanyasika. Mungu amesikia kilio chetu, ametuletea mkombozi. Kwa kusema hayo basi, ningeomba nimkaribishe. Karibu.
Asante. Nashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe ndugu zangu. Najua hii salamu amuifahamu. Mna salamu zenu. Hii salamu ina ukombozi ndani yake. Kwa hiyo ni salamu ya muhimu sana. Kabla ya vyote nilikuwa naomba tufumbe macho tumuombe Mwenyezi Mungu. Okay. Tufumbeni macho. Ee Mwenyezi Mungu Baba uliye mbinguni, tunajiweka mbele zako, ni kwa uwezo wako tu. Ukazidi kututia nguvu na kutuinua, ukazidi kututia nguvu na kutubariki. Ee Mwenyezi Mungu, ninaomba na kukuamini, ninaomba na kushukuru, ni kwa uwezo wako, ni kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Usizane kwamba kwa kwangu mimi kimya sio kwamba sitambui kinachoendelea hapa. Tumekuomba ushirikiano na wewe, hujafanya jambo hata moja. Chifu wangu kafanya jambo moja zuri sana, kukuleta wewe hapa porini kwa sababu ya uzembe wako. Tumekuomba ushirikiano na wewe, hujafanya chochote kile. Sasa basi, kile ambacho ninachokifanya mimi nakitambua. Endelea kufanya ujinga wako, alafu utanijua kama mimi ni nani.